Jukumu ni direct baadhi ya mambo na ndugu zangu wa Connection TV. Lakini wacha nikuambie kitu kimoja, njoo nikuonyeshe mfano. Njoo kijana. Wacha nikueleze mfano mmoja ambao unaweza kuwa mfano hai. Kwenye maisha kuna hitaji uanze mahala fulani ili upande. Hakuna mafanikio na hadithi ya siku moja bila jitihada. Mbuyu huu umevumilia kuwa huu mbuyu, lakini mbuyu huu haukuwa mbuyu, ulianza kama mchicha. Kijana, wacha nikueleze. Kufanikiwa kunahitaji uwe jasiri kama mbuyu huu. Ulikuwa mdogo kama mchicha, lakini leo umekuwa mbuyu. Miaka 10, 15 mbuyu huu ulikuwa kama mchicha. Sasa acha nikueleze kitu kimoja. Ili ufanikiwe unahitaji kuanza mahala pa chini. Ni kaburi tu peke yake ndio limeanza juu kushuka chini, lakini mafanikio yoyote yale lazima yaanzie chini. Mwangaza wa jambo lolote ni lazima uanzie chini kwenda juu. Wacha nikueleze hadithi. Wengi wao wanaishia katika kudanganywa na kuelezwa hadithi za mambo mengi, kwa sababu wanaamini asubuhi ya kesho wanaweza kuwa matajiri. Utajiri ni mchakato na ni lazima ufuate kanuni zote, misingi yote ya utajiri. Kufanikiwa ni ujasiri na utajiri ni ujasiri. Umaskini ni vyanzo vya uoga. Kwa hiyo nataka niwaeleze tu, success never comes through dreaming, it comes after hard working. Usifikiri dunia ina cha bure. Naomba nisaidie, lazima ujisaidie kwanza wewe mwenyewe. Kingine, muda huu tuna malalamiko ya watu wengi. A lot of people wanatumia sura na picha yangu kudanganya watu. Mimi sasa siunganishi na majukumu hayo ya Freemason. Wacha niwaeleze tu, siunganishi na hayo majukumu. Kwa hiyo mkikuta mtu kwenye mtandao huko anadanganya danganya, ni shauri yake. Nawatakia mafanikio mema, lakini nawatakia pia mfungo mwema. Hutasikia nazungumza katika kipindi hichi mambo yoyote. Sasa hivi tunaongelea mambo mengine kabisa. Nawatakia mfungo mwema ndugu zangu.